Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini.
Na kundi la viongozi wanasiasa kutoka kaunti ya Marsabit linatoa wito kwa serikali kuendelea kusaidia kaunti hiyo kwa chakula cha msaada kikiwemo kile cha mifugo ili kuwanusuru waliolemewa na athari za ukame.
Kwenye mkusanyiko wa kaunti tupate habari hii na nyinginezo.
Viongozi kutoka kaunti ya Marsabit wanasema ingawa mvua inashuhudiwa nchini, wengi wa wenyeji katika maeneo kame wanaendelea kuumia kutokana na makali ya ukame. Sasa wanatoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasaidia na chakula cha msaada.
We have had the worst drought in the last 40 years. I know, yes, there is rain. I've just come from Moyale, but it cannot rain today and tomorrow there is fodder and there is food for the people. I'm appealing to the government to give consideration in an emergency state for animal feeds and human feeds.
Afisi ya mkurugenzi wa huduma za watoto inatoa wito kuongezwa kwa bajeti ya kushughulikia watoto walio na mama zao gerezani. Mkurugenzi wa huduma za watoto Charles Ondongo alisema kwamba makazi ya wafungwa hao wa kike si salama na pia yanaweza kuwasababishia matatizo ya kiakili.
Actually, mental issues of children are normally taken care of by the Ministry of Health. So we work in collaboration with various stakeholders in child protection. We have the police, we have the prisons. That's why you heard that they went to visit the correctional services, because there is a role that they play. So us as children officers or the directors of children's services also take care of those children who have been left within the community.
Kwingineko, muungano wa udhibiti wa tumbaku nchini umependekeza Wizara ya Elimu kutenga siku maalum kwa shule tofauti zikiwemo za msingi na upili ili kuwapa mafunzo wanafunzi dhidi ya afya zao na athari ya matumizi ya mihadarati.
Maonyesho kama haya ama sanaa kwa jumla ni muhimu sana katika kupigana na maovu katika jamii na haswa dawa za kulevya zikiwemo pombe na tumbaku.
Hatimaye, kituo cha kitaifa cha kukabiliana na ugaidi NCTC kinabuni sheria ya kuzuia ugaidi ili kuzipa serikali ya kaunti mwongozo wa kisheria kudhibiti ugaidi. Steven Wanyonyi, Darubini.